Alright. Natumai kwamba uko salama kabisa, mambo mazuri, mwaka wa 2021 unakupeleka vizuri kabisa, na bila shaka Mungu anaendelea kutenda mambo mazuri. Alright, Mama Taifa hapa, na kuna mambo ambayo unajua wakati mwingine ukipita pita mapilika pilika zako unasikia watu wakiongea, hiyo unaisikiliza tu, unaisikiliza unasema okay. Lakini kuna tabia ambazo 2021 hatufai kusonga mbele nazo. Unajua kuna tabia ambazo zinakurudisha nyuma, badala ya zikupeleke mbele zinakurudisha nyuma. Sasa kuna kuwa na hii tabia ambapo yani mtu hawezi akafanikiwa eti mpaka wewe huwezi ukaamini kufanikiwa kwa mtu mpaka uanze kumharibia jina ukisema ya kwamba oh, huyu ameingia kwa ushetani, oh, hata vile unamuona na hilo gari, hizo pesa zilikuwa za kuiba. Kama ni familia, unaona familia yake inaendelea vizuri, ndoa yake inaendelea vizuri, unaanza kusema wachana na huyu mama, hawa ni wale huwa wanakalia wazee, mzee wake amekaliwa. Yaani ufanisi wa mtu huwezi ukausherekea bila kuleta makasiriko, bila kuleta story ambazo ni mbaya za kuharibia mtu jina. Lazima uharibie mtu jina ndio umharibie. Unaona tu mtu ameanza biashara tu yake polepole hapo mtaani. Biashara inaanza kupanda, anaanza kunawiri kidogo kidogo, mtu anatuma sijui na shetani sijui na nani, ati msione hiyo biashara yake. Hiyo kuna vitu huwa anafanya. Huna vitu huwa anafanya. Hiyo biashara isimami bure. Ukishaanza kuambia watu hivyo, na ni watu ambao walikuwa wanaenda kununua bidhaa pale, wengine wanakaa na wanasema because umewa convince, anaona ni kweli kabisa, by the way huyu mtu ni mtu aina gani, kuna kaushetani hapa. Unajua umeharibia mtu biashara. Wengine wameharibia watu mpaka ndoa. Umezunguka kwa mitaa, kazi yako ni kuzunguka kwa mitaa ukisema oh, huyu mama ni wa kukalia, huyu baba amekalia mke wake, hey, huwa wanafanya hivi. Wewe nani alikupatia ruhusa ya kuchunguza ndoa za watu? Umeharibu mpaka ndoa za watu kwa maneno, kwa maneno. Na unajua maneno husambaa. Mtu mmoja akikuja na neno mtaani atapelekea mwingine hivyo hivyo. Yaani watu wengi sana wameharibiwa majina kwa sababu ulifanikiwa, na baada ya kufanikiwa mtu akatoka na kikitu, akatoka na story. You know, people create stories, they just cook stories ya kukuharibia jina. Tabia ya kuharibia watu majina 2021 tusisonge mbele nayo. Unanipata? Usisonge mbele na tabia ya kuharibia watu majina. Wewe kaa kama umenyamaza, wewe angalia, kula mambo kwa macho, lakini kuanza kutumia mdomo mdomo, huyu ako hivi, msimuone hata vile ameanza kunona, oh, kuna haya anafanya, oh, umeona vile amekonda konda, kuharibia tu watu majina. Wachana na kuharibia watu majina. Wachana na hiyo tabia kabisa.